La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Katika usiku wa leo ni usiku wa kihistoria, usiku wa kumbukumbu, na ni usiku ambao tunasherehekea fumbo la umwilisho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiwa katika kusherehekea fumbo hilo, mawazo yetu yanaelekea katika makao makuu ya Kanisa Katoliki duniani huko Roma nchini Italia, ambapo Baba Mtakatifu Francis anafungua mlango kuashiria kuanza kwa jubilei kuu ya kanisa. Jubilei hii ina ujumbe madhubuti unaosema kuwa mahujaji katika matumaini. Kwa hiyo tunapofanya jubilei, sherehe zetu hizi za umwilisho za Noeli, tunamuomba huyu mtoto Yesu anayekuja atuletee matumaini, atuletee amani, atuletee mapendo, si tu sisi lakini watu wote wa Mungu, ili tukue katika amani, matumaini na mapendo. Tunachukua fursa hii kuwatakia pia heri na baraka za kutosha kwa waamini wote wa Katoliki na Wakristo wote wanaosherehekea fumbo hili, lakini pia na watu wote wenye mapenzi mema katika kufurahia sherehe hizi na pia katika kufurahia kumalizika kwa mwaka na kuanza kwa mwaka mpya 2025. Ujumbe huu wa Noeli na mwaka mpya unawalenga Wakristo wote, lakini na watu wote wenye mapenzi mema. Lakini kuna ujumbe huu sasa wa jubilei unalenga Wakristo wote wa Katoliki ambao tunaalikwa kuingia katika mwaka wa jubilei kuu, ambapo kama nilivyosema kuwa Baba Mtakatifu anafungua leo kuashiria jubilei hiyo kuanza kiulimwengu, lakini pia katika majimbo yetu tutazindua jubilei hiyo kwa kufungua mlango tarehe 29 ya mwezi huu wa 12 kuanzisha safari ya mahujaji katika matumaini, matumaini ya kufikia lengo letu, matumaini ya uzima wa milele. Wakristo wanaalikwa wote kutafakari vyema katika mwaka huu wa jubilei kwa kujiingiza katika kiini kabisa cha maisha ya imani, maisha ya sala, maisha ya mapendo na majirani. Kwa kutakuwa kuna jubilei nyingi ambazo kila mmoja atapata fursa ya kushiriki kwa kusali, kwa kufunga na kwa kuomba. Lengo lilikuwa ni kuleta mabadiliko ya kiroho na kufurahia uwepo wetu katika ulimwengu huu tukiwa katika safari ya kuelekea maisha yetu ya milele huko mbinguni. Katika ujumbe wa jubilei mwaka huu tunategemea matokeo chanya, matokeo chanya katika imani, kuwa watu wengi zaidi wataendelea kumwamini huyu Kristu ambaye amekuja kwetu kutukomboa, na katika kuamini huko watu wetu watapendana, wataheshimiana, watathaminiana na watakuwa wamoja wakishirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa kazi ya Mungu ya uumbaji inatekelezwa vizuri na watu wanaheshimu uumbaji wote katika ulimwengu huu wakiwa na matumaini hayo hayo ya kufikia lengo la maisha yao ya umilele huko mbinguni. Mimi kama askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ninawaalika waamini wote kutumia fursa hii ya jubilei kujipatanisha na Mungu, kujipatanisha na wanadamu wenzao kwa kufanya mambo mengi na yanayowezekana ili kumleta Kristu karibu na familia zetu na jumuiya zetu Na vigango vyetu na makanisa yetu, lakini pia kuleta uhusiano mwema na Wakristo wenzetu ambao tunaishi nao, kuleta uhusiano mwema na dini zingine, kwa sababu sisi sote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Basi kwa kumalizia, nizidi tena kurudia kwa kuwatakieni nyote heri na baraka tele kwa sikukuu hii ya Noeli ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na mjaliwe kuwa na mwaka wa neema na baraka na fanaka unapoanza mwaka 2025. Kristo awe mtawala wa maisha yetu sote. Tumsifu Yesu.